Nanga. Sasa nimekuita kaka.
Kwani sijasikia?
Ah, naona unaendelea kuondoka sasa.
Sasa ukiniita ndo lazima nisimame kwamba wewe traffic au?
Ah, sasa sikia sasa. Niazime simu yako one time. Niongee na mtu.
Sijakuelewa.
Simu yako kuna mtu anataka nimpigie one time.
Wewe simu una?
Nayo.
Sasa
Salio sina hapo. Salio sina. Ah, Nanga. Ndo nini?
si ukenge salio?
Mi nipe nimpigie hapa mara moja sasa.
Shida simu yangu, shida salio.
Nipige sasa, unanipa jelo kwamba yani jelo na.
Si ukanunue vocha upige? Au shida nini?
Tena mi mpaka niende dukani rafiki yangu, wakati kitu cha hapa hapa tu one time.
Unatumia mtandao gani kirudi nirudi naye?
Mwacha mambo, juu mimi nazidi kuchelewa.
Simu yangu sikupi.
Mimi nazidi kuchelewa chapu tu kwa sababu mimi dukani si ningeenda sasa mpaka mimi niende dukani.
Simu yangu sikupi. Simu yangu mimi sikupi.
Kwa nini?
Si simu yangu au yako? Mimi simu yangu sina tabia ya kumpa mtu apige watu wake, hapana. Siku hizi dunia imebadilika bwana. Naweza kwamba simu yangu kumbe unawasiliana na majambazi, unawasiliana na watu wa kutekateka watu, na unawasiliana na watu wakafanya uhalifu. Hilo swala mimi silikubali.
Sasa mimi naweza nikawasiliana na jambazi gani?
Ah, mtu sio nyau bwana. Wewe unaweza nikakudhamini kwamba wewe mtu mwema, kumbe wewe ndo mshenzi wa kwanza. Unajua dunia imebadilika hii. Kwa hiyo siwezi kuruhusu chochote.
Sema mwanangu hapa nikipiga window naona wewe ushakuwa mchoyo. Wewe uchoyo ujue.
Kuna ubaya gani?
Alafu haipendezei mtu kuwa mchoyo.
Ai, kuna ubaya gani? Kwani mchoyo mimi ndo nitakuwa wa kwanza duniani? Yaani katika wachoyo wote mimi ndo nitakuwa mchoyo namba moja duniani?
Uchoyo bwana mwanangu, alafu wewe mtu mzima kabisa unaita mambo ya ajabu. Mimi mara moja napiga.
Haya, mtafute mfu aliyekuwa sio mchoyo. Mtafute mfu.
Mara moja tu mimi napiga papu na.
Kaka, hii ni my phone, cell phone. Simu yangu mimi binafsi, siwezi kukupa wewe. Dunia imebadilika, siku hizi watu hawaeleweki. Naweza nikakupa simu, kumbe unafanya vitu vya ajabu. Sitaki simu yangu itumike.
Sasa nanga, kwa wewe mara ngapi sisi tunaishi wote huko?
Ndio.
Kwa sasa mimi naanza kumpigia mtu gani mbaya? Au mimi
Kwani wewe unavyofikiria watu waliobadilika roho tunaishi nao hatuishi nao?
acha mambo yako bwana, ndio maana nakwambia.
Siwezi kuyaacha, nimeamua tu. Yaani mwaka sitaki lawama. Unajua mimi nishaenda polisi kwa sababu ya simu ya wizi. Tena sio kwamba nimenunua au nimefanyaje, hapana, nimepiga mimi simu, nimejitambulisha, kujitambulisha tu. Wakaanza na mimi, kumbe huyu mtu anaitwa Nanga, wakanitafuta Instagram, mimi nikakaa utuo. Kwa sitaki kuhusika na chochote kibaya.
Naweka loud hapo unasikia.
Sitaki, kwa lazima utumie simu yangu. Wewe mtu gani nakupa hela ukanunue vocha utaki, unataka utumie simu yangu? Una nia gani na simu yangu?
Dukani mbali, mimi nilikuwa nataka kitu cha chapo, ona unazidi kunichelewesha.
Nimekwambia unatumia vocha gani nikufuatie, umegoma. Sitaki na simu yangu.
Kwa simu yako yani kwa sababu gani yani simu?
Simu yangu binafsi na matumizi yangu binafsi. Siwezi kukupa wewe uwasiliane na watu usiowajua. Kwenye simu yangu mimi nawasiliana na watu ninaowajua. Namba gani sipokei mpaka ujitambulishe wewe nani bwana.
Kwa kwamba mimi simu yangu na unadhani nitakunyima mimi?
Tusigombane bwana, mimi sikupi.
Au wewe ushawahi kuniomba simu yangu mimi nikakwambia?
Na kwa nini nikuombe simu wakati mimi ninayo? Kwa nini nikuombe simu yako?
Si kama hivi mtu dakika
Wewe mimi nitakuomba hela ninunue vocha, sio simu. Mimi mambo ya simu sitaki. Tuheshimiane katika hiyo. Mambo ya simu sitaki.
unachelewesha. Sasa sikiliza. Jamaa wewe.
Wewe unajua masiala?
Afu jambo la muhimu. Wewe mwenyewe unaweza ukaona
Ndio nakuuliza na wewe unajua mimi natania? Simu sikupi ujue. Niko serious. Sikupi. Ile simu yangu mimi sio yako. Yaani katika maisha jifunze kitu kimoja. Kitu cha kwako kiwe cha kwako. Alafu kuna vitu vidogo vidogo sio vya kupigizana kelele. Simu wewe unaweza kuichukulia kawaida, lakini simu inaharibu maisha ya watu.
iharibu maisha watu akina nani bwana?
Unakumbuka Roma alivyotekwa?
Nakumbuka.
Kapigwa simu aende studio. Haya, kama leo unafanya uhalifu kwenye simu yangu, anakamatwa nani?
Sasa mimi naweza nikamhalifu.
Wewe una namba ya Nida? Una namba ya Nida?
Sina.
Pumbavu wewe. Kwa hiyo mimi ndo nikamatwe mimi na kesi zako za ajabu ajabu.
Sasa unakamatwa vipi mzee?
Haya, mimi sitaki hadi tufanye sitaki. Sitaki kwa simu yangu.
Mara moja mimi si nimekwambia.
Sitaki hata ingekuwa mara mbili sitaki.
Basi naweka loud hivi unakuwa unasikia hivi.
Nisikilize. Laudi kwenye simu ya nani? Akati sikupi.
Kwani wewe wasiwasi wako nini? Mimi nataka kujua.
Wasiwasi wangu mimi simu yangu kutumiwa na mtu mwingine basi.
Mtu mwingine nani akati mimi ndugu yako hapa kabisa?
Wewe udugu na wewe sina kwenye vitu kama hivyo. Hivi vitu sensitive sana, sina udugu na wewe. Na nikwambie tu, hii sio kusema labda na kujaribu, hii ndio kawaida yangu. Yaani hapa ndo nanyoka hivyo. Simu yangu siwezi kumpa mtu atumie. Mwanamke wangu agusi simu, wewe nani bwana? Mimi sikupi, labda kama kuna lingine sema, ila simu sikupi. Na hata ila vocha tena nimegairi sikupi. Kila mtu afanye mambo yake. Hey.
Nina shida kweli mwanangu hapa kwa ujue.
Wewe una shida, una shida. Ungekuwa una shida nimekupa hela ya vocha ungeenda kununua vocha. Ila umegoma unataka simu yangu. Una matumizi nayo gani simu yangu? Kama kupiga nilikupa hela ya vocha, shida nini?
Basi sawa, nipe hiyo hela hapo.
Sitaki. Hela tena sitoi. Yaani siwezi kukaa na kubembeleza kama mtoto wa kike wakati wewe mtoto wa kiume baba.
Ah, nitumie basi hapo.
Nikutumie nini?
Tumie kwenye namba yangu.
Sikupi tena, nimegairi. Sasa mimi ndo naamua nikubali au nikatae.
Ah, yani nitumie hela kwenye.
Nimegairi. Nimegairi, sitaki. Kwani nilivyokugawa ulisemaje?
Ah, mwanangu mimi sijategemea, yani mtu unakaa na mtu unajua kabisa ndugu yako.
Na ndio inavyokuaga siku hiyo, vitu kama hivyo sio vya kutegemea.
Kumbe nanga wewe kuwa mchoyo kiasi hiki.
Hivyo ndio inavyokuaga hivyo.
Sasa kuwa unaninyima mimi mbona wewe vitu kibao nakusaidia rafiki yangu, wewe kuja kunipa simu tu unachukulia sijui kama kitu gani?
Wewe unaenda hivi?
Ah, mimi nipo nyumbani.
Sasa huku unafanya.
Mimi sina kufuata wewe hapa.
Wewe ulichokitegemea kwangu kukupa simu, si ndio?
Ndio, sasa unaninyimaje mimi simu?
Sikupi. Sikupi.
Ndio hilo swala ambalo nalalamika hapo. Wewe unaninyimaje?
Wewe kwani ndani kwenu wewe peke yako ndio una simu?
Ah.
Na mimi nimekuuliza kwenu peke yako wewe ndio una simu?
Hapana.
Ila
Simu watu wanazo.
kawaombe.
Sasa mimi si nimekufuata wewe mwanangu sana.
Sitaki. Ah, mimi ushikaji wa hivyo sitaki. Ushikaji wa hivyo bora tuuvunje tu. Mimi mwaka huu bwana sitaki kwanza na migogoro kabisa, afu naona kabisa unataka kuanza kunianzishia shida. Mwaka huu sitaki shida.
Sasa migogoro gani? Mimi naweza nikakuletea migogoro?
Hiyo unataka kuianzisha wewe. Hiyo unaoanzisha ni migogoro.
Ah, hata bora ningekuwa najua password za nanili, labda nitaiba hela yake, lakini wapi? Kitendo cha kutaka kupiga tu mtu unaniletea uchoyo kweli, nanga kuniletea uchoyo.
Simu yangu haina password. Simu yangu haina shida yoyote, vocha inayo, bando inalo na kila kitu. Ila mimi binafsi nimeamua simu yangu sio simu ya mtu mwingine, matumizi yangu. Yaani kwa nini nijikaraishe mimi na simu yangu? Nina meseji zangu najizalilisha kwa mpenzi wangu. Nina picha zangu mimi, nina video zangu mimi. Wewe ukae ujirushie kwa nini? Nianze kupata shida mimi utupu usambae.
Mimi sirushi, mimi nataka
Sitaki simu yangu ya kwangu mimi. Wewe fanya vitu vyako. Kaka, fanya mambo yako. Simu si unayo?
basi nitumie
Nisikilize, nimekupa hela pale sijakupa. Ukasema dukani wapi?
pale, wewe hujanipa bado.
Ah, nimekupa hela, umeishika ukasema huwezi kwenda dukani mbali. Basi, wewe kile. Mimi sikufichi, mimi sikupa chochote Jose. Chochote.
Yaani kuona nanga watakosa upo serious kabisa.
Sio leo hadi kesho kiama.